Basi bwana, nikafanya hivyo. Basi punda wa watu akijua kaingiza kwenye papuchi yangu, akaendelea kulisukumiza ndani bolo lake. Kwa kuwa nilikuwa nimeinama, basi likaja mpaka karibu na kidevu, nikalishika, nikalisogeza mpaka mdomoni kwangu, nikalibusu, huku nikiwaza laiti Jofu mpenzi wangu angekuwa na ndonga kama hii, haki ya Mungu ningemwambia baba asimdai pesa ya mali hata senti 5. Lakini kwa kuwa kibamia chake anakibamia kile, bora atoe hata pesa ya kutosha, maana atakuwa akinitia shombo tu. Basi bwana punda alikuwa na hamu sana aise, maana alitoa zile shahawa nyepesi ambazo ni utangulizi kwa ajili ya kuiandaa njia ya papuchi yangu ili bolo lake lipite vizuri, kisha limwage mbegu zenyewe. Sasa yaani chupi yangu yote ilikuwa imelowa mpaka ikawa inavuta, maana mimi mwenyewe nilikuwa tayari nimemwaga miuteute ya kutosha. Kwa kweli nguvu na ujasiri vikaniisha kabisa, ikabidi nitembee naye mpaka kwenye mti ili nijishikilie. Baada ya hapo nikapeleka mkono wangu kisha nikaisogeza kidogo chupi yangu pembeni kwenye lile eneo la papuchi yangu pakabaki wazi, huku alage langu likiwa limedinda ile mbaya yani. Basi bwana, nikalisukumia lote kwenye papuchi yangu ili linapopita liwe linanisugua kisimi changu, maana nilikuwa nasikia raha sana. Punda huwa anatumia saa 1.25 ndipo anakojoa. Sasa aliponikula kwa staili ile kama dakika 10 hivi, kwa kweli nikawa sina ubishi kabisa, maana nyege zilinipanda kila mahala mpaka tigo yangu ikawa inapwitapwita tu ikiomba ivurugu hata yenyewe. Niliendelea kupiga moyo konde ile walau nikojoe, lakini nikashindwa. Ikabidi niupeleke mkono wangu na kuitelemsha chupi, lakini ikazuiwa na bolo lake la punda. Nikalishika nikairudisha kwa nyuma kidogo, kisha nikaitelemsha yenyewe, maana ilikuwa nzito kutokana na kuloa kwa maji ambayo ni almasi. Basi bwana, nikawa nimebaki bila chupi, huku uchi wangu na tigo vyote vikitaji huduma ya msasa kama kawaida. Anaendelea tu kuhangaika akiamini atatimiza tu malengo yake. Mara ghafla tu ashi oi, nilianza kugumia kwa raha. Dudu lake likaingia lote bila hodi, na liliingia karibu lote mpaka nikajivuta kwa mbele ili litoke kidogo, maana Lakini ghafla tu nikahisi kuna mtu sema, Koga huyo kamrudia mpenzi wake punda. Cha kujiuliza, hilo dudu la punda limeingia wapi ghafla bila hata hodi? Nikashtuka tu, nikatoka pale nikiwa mbio kwa punda, nakimbilia kurudi nyumbani. Ndipo nikamkuta mama anahangaika. Mama akaniambia babako ana majanga yake, maana we acha tu. Alikuwa kalala usingizi kabisa, lakini kashtuka ghafla akaamka na kuanza kulalamika akisema amemwota Koga analiwa na punda huko mbugani. Sasa mimi nikamwambia aache mawazo ya kijinga, lakini yeye akakazana tu kusema kuwa umeliwa na punda, tena analia kwa utamu wa mapenzi. Sijui ni kweli mwanangu. Nikamtazama mama nikamwambia nikawaza kimoyomoyo, Hata jibu la kumpa mama likawa ni kigumizi, maana alichoongea baba ni kweli, ni ukweli mtupu. Basi bwana, nikiwa nimeweka tu simu sikioni bila kujibu chochote, ndipo mama akasema, Koga, mbona kimya au umechukia mwanangu kwa nilichokuuliza? Basi mama aliposema hivyo akawa amenipa mwanga kidogo wa kujitetea. Nikamwambia mama, Hata sijui nijibu nini, sababu kitu alichowaza baba sio kweli na hakiwezi kutokea kabisa. Mama, mwanzo ilikuwa bahati mbaya tu, nilizidiwa na nyege, lakini sio sasa hivi. Tena kwa taarifa yake, mchumba wangu wa mjini anakuja kutoa posa, ikiwezekana narudi naye mjini. Sasa hebu kufikiria mama, nina sababu ya kuliwa na punda mama. Mama akanijibu akasema, mbona nilikuwa kimya muda wote? Nikamjibu hapana mama, mwenyewe nimeambiwa na dada muda mfupi tu, kwa hiyo nilitaka nikifika nyumbani niwaambie wewe pamoja na baba. Basi bana, mama akasema safi sana mwanangu, bora tupate pesa tununue trekta au pawatila, nimechoka kulima kwa jembe la mkono mimi. Nikacheka sana, yani Jofu atoe kishika uchumba cha kununua mpaka trekta au pawatila, wakati yeye hata baiskeli ya miti hana. Makubwa haya. Kutoa pesa nyingi sana haiwezi kuzidi hata 100,000. Mida kama ya saa 10:30 hivi nikawa nimerudi nyumbani, ila ng'ombe niliwaacha tu nje wakilandalanda, maana muda wa kuingiza zizini ulikuwa bado sana. Nikapitiliza bafuni kuoga kwanza ili nitoe shombo ya shahawa za my baby love donkey. Nikaoga huku kama kawaida, uchi wangu huo unabaki wazi kutwa nzima kila ninapokuwa nafanya mapenzi na my baby love donkey. Ila sio mbaya, mradi napata raha ambayo mwanamke mwingine anayeipata. Basi bwana, nilipomaliza kuoga nikaenda chumbani, nikavaa nguo yangu vizuri na taiti yangu juu, kisha nikamalizia na gauni langu moja hivi amazing, huwa nalipenda sana baba. Nikaenda jikoni, mara kile kitombo cha punda kilinipa njaa kali sana. Nikakuta mama kapika matovolwa nayapenda. Nikamimina maziwa, nikachukua na karanga, nikaanza kula kwa pupa sana. Muda huo mama naye akaja huku akiwa kakunja sura hatari, alafu anaongea ongea peke yake tu na kusonya. Nikajua tayari kimenuka hapa. Basi bana, kama sio baba kamvuruga, sijui atakuwa nani. Ngoja niwe mpole mpaka aanze yeye kuongea na mimi. Kweli alipofika tu akanitupia swali, hivi hivi Koga, mimi na baba yako ndio kila kitu kwako mwanangu. Na mimi bila kupepesa macho nikamjibu nikamwambia hilo ni swali dogo sana, tena jibu lake linafahamika na kila mtoto. Mama akaniambia wewe ndo kila kitu kwangu, tena nakupenda sana mama yangu. Kuna tatizo kwani? Nikabaki tu nimekaa kimya. Mama akaniambia hivi, ningeamua tu kusema wewe sio mtoto wake, alikuwa na cha kufanya yule, sababu wewe ni binti yangu mkubwa, tayari unahitaji kuanza maisha yako, lakini mtu anainuka na kusema ho, bado umri wa kuolewa, labda sijui mpaka miaka 2, eti mwache mtoto akue kidogo. Sasa ukue nini ikiwa yeye bolo lake linaingia na kutoka vizuri tu? Sasa ukue nini? Mama alikuwa analalamika, akaendelea kusema, mimi nasema kama yeye kanogewa imekula kwake, na wewe binti yangu kama unanipenda mama yako, nenda kaanze maisha na mumeo mjini. Nikamwambia sawa mama, mi mwenyewe najua nikiendelea kubaki hapa nitakuja kusababisha matatizo makubwa sana na kujutia aibu ya familia, na hii inaweza kutokea kutokana na haraka na ujinga wa baba. Ina maana tayari anataka mimi labda niwe mkewe mdogo. Hivi ni kweli mama? Mimi naweza kuondoka hata muda huo, maana naona huyu mzee anavuka mipaka sasa. Mama akajibu akaniambia, hapana Koga, wewe tulia tu, wala usijali sana na wala usionyeshe badiliko lolote kwa baba yako, sababu tumelikoroga wenyewe, lazima tulinywe. Kwa hiyo saizi tuwe wapole.
Ila akishakuja dada yako na kaka yako ulale pamoja na mpenzi wako, hapo utaondoka bila shida. Lazima atakuwa mpole, maana anamuogopa sana kaka yako, kwa sababu kila kitu katusaidia yeye. Nikamwambia sawa mama tu, ngoja niende kumsalimia baba yangu wa pekee. Basi mama akatoka akasema anaenda kusimamia ng'ombe mpaka muda wa kurudi zizini utakapofika. Akaondoka na kuniacha pale jikoni na kula taratibu, huku nawaza huu mgongano wa wazazi wangu. Nilipomaliza nikaenda ndani kwa mama, kisha nikapiga hodi chumbani ambako ndiko alikokuwa baba. Baba akauliza, yunani uveve, yani we nani? Nikamwambia nale Koga unene vava, yani mimi Koga baba. Baba akaniambia ingilanga duzugu, yani ingia tu njoo. Nikamwambia yaya naloga. Nikamwambia hapana baba, naogopa. Akaniuliza ulogoha kehi zugushi, yani unaogopa nini? Hebu njoo basi. Nilipoona baba akawa mkali, ikabidi niingie tu chumbani kwa mama na baba ambako sijawahi kuingia, yani tangu nivunje hungo. Basi bwana, nikaingia nikamuona baba kalala huku kajitanda mgolole mwili mzima. Aliponiona tu akainuka, akanivutia pale kitandani na kuanza kuninyonya mate bila hata kupoteza muda, bila hata salamu kudadeki. Kama kawaida yangu mimi ni mbovu sana kwa upande wa nyege, sijui nina jini mahaba hata sielewi. Nikamwambia baba, jamani, si bado unaumwa wewe baba jamani, utanikula kesho bwana, usinishike hapo jamani baba, sio hivyo. Baba unaona sasa. Nilikuwa najifanya kulalamika lalamika ili baba aache. Ilikuwa ndio kama nampa nguvu vile ya kuendelea kunivua nguo zangu haraka. Sikuwa namkatalia baba kunitia lasha, ila nimetoka kugongwa na punda na uchi wangu bado haujarudi vizuri, sababa anaweza kuelea akajua ndoto yake ambaye aliiota ilikuwa ni ya kweli. Basi bana, nikajikuta napata ujasiri wa kumzuia kabisa baba huku nikimsihi kwa maneno. Nilifanya hivyo sababu ya mama mchumba wangu, alafu pia nilikuwa tayari nimetiwa na punda. Kwa hiyo sikuona umuhimu wa kuendelea kushare dudu moja na mama yangu. Nikamwambia baba, mimi leo sipo tayari bwana, sababu kesho kuna ugeni mzito, sasa nataka anikute nipo vizuri na msafi. Baba akabaki tu ameniangalia. Alikuwa bado anaumwaumwa, alishindwa kushindana na mimi, maana nilimtoa mwilini kwangu. Basi bwana, nilitoka mle ndani, lakini wakati nipo mlangoni nikamsikia baba akiniambia koga ngwawanone kama nakulavya na kuvyalagu unene naloyomba gekeni nduhu. Yaani alikuwa anamaanisha Koga mwanangu, kama nimekuzaa mimi nasema hivi hakuna kuolewa. Sikumjibu chochote baba, maana nilijua sio yeye, ni nyege alizonazo, ila kwa kuwa mama yupo lazima tu atamtia tu, hawezi kulala naye kitandani, hawezi kulala kitandani kimoja tu na baba asubuhi asifanye chochote. Yaani nyege haina adabu kwa kweli. Nilitoka nje kabisa nikamwona mama akihangaika kufunga zizi, nikamsaidia kisha nikamwambia nimetoka kumsalimia baba. Mama akaniuliza kama kuna chochote tulichokiongea au kufanya huko chumbani. Nikamwambia hapana mama, kwanza hata hivyo nimemkwaza baba, maana alitaka kunitia nikakataa kabisa. Amechukia sana mpaka kufikia hatua ya kusema eti hawezi kuniruhusu nikaolewa.
Mama akaniambia, ni mwanangu, kesho akifika huyu kijana hakikisha unaondoka naye, maana ila hivyo aibu inakuja mbele yetu ni kubwa sana. Nikamwambia sawa mama yangu, nimekuelewa. Basi nikaelekea chumbani kwangu, huku mama naye akienda zake tu ndani. Ilipofika muda wa kulala, nililala, maana nilikuwa na stress sana juu ya kinachoendelea hapa nyumbani. Ilipofika usiku kama saa 8 hivi, nilihisi kama natingishwa. Nilipofumbua macho tu nikashangaa kumuona baba. Akaniambia nitulie. Akasema eti amekuja tuongee mambo ya msingi. Basi bwana, nikataka kuvaa chupi yangu akanizuia, maana nilikuwa nipo uchi. Napenda kulala uchi mimi, ili papuchi yangu ipunge upepo. Baba akanikataza nisivae. Akaja na kukaa pamoja na mimi hapo kitandani. Akaniuliza, hivi Koga, binti yangu, ni kipi hasa kinachokufanya uolewe? Nikashindwa nimjibu nini, nikabaki nimetulia tu, sikumjibu chochote. Baba akaanza kunilambalamba mwilini huku akininyonya na chuchu zangu. Hapo nikamsukuma huku nikimwambia, baba, naomba uniache jamani, nenda kwa mama. Nikamwambia mimi sitaki sasa hivi kufanya mapenzi na wewe, ilitokea tu bahati mbaya tu. Baba akanitazama kwa hasira, akaniambia, hivi wewe binti yangu unahitaji nini katika hii dunia? Labda niambie. Nakupenda sana binti yangu, nahitaji uwe mke, yaani siwezi kabisa kukuacha wala kuruhusu uolewe, siwezi. Na hiyo inawezekana, maana mimi ni baba yako. Haya, niambie nikufanyie nini ili uache hayo mawazo ya kuolewa, tuendelee kula la zetu. Nikaona hapa patachimbika. Niliposikia hivyo nikasema yes, hii ndio nafasi sasa ya kujimilikisha mali za baba, maana watoto wake tupo wengi, hivyo sitakiwi kuipoteza kabisa hii chance. Nikamwambia baba, kama kweli umeamua tuwe pamoja sawa, ila sitaki hiwe hapa nyumbani. Nenda Shinyanga mjini au Dar kabisa kanunue nyumba, alafu mimi nitatoroka tu hapa nyumbani nikijifanya nimechukia, kumbe nitakuwa huko. Sawa baba? Baba alikubali haraka sana bila hata kipingamizi. Akaniambia nimsubiri huyo kijana alete hizo pesa za kushika uchumba ili zitumike kwa shughuli nyingine muhimu. Basi bwana, tukakubaliana pale, kisha tukakumbatiana kwa huba, tukapeana ndimi zetu na mababa mazito yakaanza kutokana na mpango tulioupanga. Yaani moyo wangu ulikuwa na furaha sana mpaka papuchi yangu ilipata nyege ghafla na kuanza kuhitaji kukunwa, na ndipo nikaishika ndonga ya baba na kuanza kuifikicha fikicha tu. Nilipofikicha mpaka ikatoa uteute, yale maji mepesi ya mwanzo. Nilishangaa, nikamuuliza baba, kwani hujafanya mapenzi tangia siku ile? Baba akanijibu ndio, kwani umejuaje wewe? Nikamwambia baba, sio vizuri jamani, mbona mama yupo tu, unadhani yeye anajisikiaje? Nikamwambia na yeye anahisia bana na kuhitaji. Baba akanijibu kwa sauti ya kukoloma, maana utamu ulikuwa umemzidi sana. Akaniambia achana naye huyo bwana, kaanza kusuguliwa na huu boo tangu mwaka 1947 mpaka leo. Kwanza kazaa watoto watano, acha wale waliochukuliwa na Mungu. Hebu kula la zako binti yangu, muda wako huu. Nikamwambia sawa baba, ila jitahidi siku moja uwe unamtia mama, maana akishanichukia mimi tu tayari siri itakuwa imevuja. Muda huo msikilizaji, nimeshika ndonga yake huku naisugulia kwenye kisimi changu. Nilikuwa nimechuchumaa, yeye alikuwa chini, hivyo ilikuwa ngumu sana kwake kuweza kuingiza yote ndani yangu. Basi nikaendelea tu kujipiga katelelo mpaka nikakojoa, na hapo ndipo nikaikalia kabisa ndonga ya baba. Ashi jamani, nilitoa ukelele mimi nikisema baba yako tamu jamani, nitie baba nikojoe. Nikamwambia nikojolee ndani yangu. Ndonga ya baba iliingia yote na breki zikawa pumbu zake tu. Bila hivyo ilibidi niendelee kuingia tu.
Baba alinitia usiku ule, tukaongea mambo mengi sana mpaka baba akasema kesho kukipambazuka tu atatafuta madalali ili aanze auze uwanja wake ulipo Misungwi, anajua ule lazima wampatie milioni kadhaa. Kisha akaniambia atauza ng'ombe au mbuzi, kwa hiyo atanunua nyumba da. Akaniambia ni swala dogo kwake. Basi bwana, mimi nikapata nguvu ya kuzungusha kiuno huku tukipeana na ndimi zetu kwa spidi moja. Hatimaye baba naye akamwaga mbegu zake ndani yangu na kufanya uchi wangu uwe pwetu pwetu pwa. Nikainuka huku wangu ukivuja tu, maana ulikuwa wazi kutokana na mikito ya punda kule mbugani. Baba akaniuliza akasema, vipi leo mbona uchi wako umetanuka sana?